Mama, shikamoo.
Marahaba.
Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Mimi nilikuwa naomba msaada wa chakula. Maana sasa hivi siko vizuri hata katika tumbo langu. Naomba nisaidie.
Alokuambia mimi hapa naishi watoto yatima na? Mimi na watoto kama wewe umri wako na wanafanya kazi, kazi kushinda kufanya kazi mjini kama hapo una shida gani? Eh?
Sina mali, sina mama, sina miatima, akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Ondoka hapo. Mimi siishi watoto yatima. Alokuelekeza mimi hapa naishi watoto yatima nani? Mimi watoto kama wewe wanafanya kazi. Nyanyuka katafute kazi. Ondoka usiniangalie. Nenda. Nenda.
Da. Ni bora hata mwanangu umetokea. Maana hapa njaa ilikuwa inaniskoti kinoma. Sema nini? Wewe chezesha tu hizo chapati, si tuvimbe.
Ah, oa, sio poa. Nimeenda dukani kwa Mangi pale nikamkuta mtoto mmoja mkali ananunua vocha. Oh Mangi, naomba vocha. Nikasema ah, Mangi bwana, hiyo vocha mpe, mimi namlipia. Huku na huku mtoto ili ataka kuondoka, tukamwambia sister, subiri hapo. Mtoto akasimama. Aliposimama mwambia, ah, nimekuelewa, naomba namba. Umeona wangu mtoto? Kwa mimi namba sitoi hivi hivi. Nilichokifanya mwanangu, nikachomoa ile liteni. Nikamwambia andika namba hapa. Mtoto
Unasemaje wewe?
hata ungekuwa wewe minuno, siwezi 45 ungekuwa 32.
Oa, watu wengine hatufagilii mapenzi mwanangu.
Oh, mago.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Mimi nilikuwa naomba msaada wa chakula. Maana sasa hivi siko vizuri hata katika tumbo langu. Naomba nisaidie.
Alokuambia mimi hapa naishi watoto yatima na? Mimi na watoto kama wewe umri wako na wanafanya kazi, kazi kushinda kufanya kazi mjini kama hapo una shida gani? Eh?
Sina mali, sina mama, sina miatima, akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Ondoka hapo. Mimi siishi watoto yatima. Alokuelekeza mimi hapa naishi watoto yatima nani? Mimi watoto kama wewe wanafanya kazi. Nyanyuka katafute kazi. Ondoka usiniangalie. Nenda. Nenda.
Wema. Yaani mjomba mwanangu pepea. Baba toka jana sijaingia chochote tumboni. Mpaka leo mdomo wangu na tumbo langu. Yaani sielewi nitakula nini, na ukiangalia jinsi nilivyo nakosa msaada. Naomba nisaidie kaka yangu, nipo chini ya miguu yako na kuomba.
Mimi sipo kwa ajili ya kusaidia mayatima, na kama wewe ni yatima, nenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Sawa, kazi na utu, lakini wewe utafuti kazi, unatafuta utu. Mimi huo utu ndio siuhitaji.
Jinsi mimi nilivyo, siwezi nikapata kazi. Nisaidie hata hivyo kidogo.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Nyumba yetu tukafanye kazi mjomba.
Nisingechagua nipe na chechemea, na chechemea. Kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Nipite na umwe. Oh.
Kwanza mwanangu, una shida gani? Mbona unalia?
Mama, mimi nakwamba niondoke ili nisije nikaongeza matatizo humu ndani, maana ukitoka tu napitia changamoto, napitia majuto. Hata kwa dakika moja ukienda dukani kwangu ni majuto. Ndugu zangu hawanipendi. Nakuomba tu mimi niende.
Kiponza, hiyo ndo sababu ya kutaka kuondoka humu ndani? Nyumbani kwangu mimi ndio nyumbani kwako wewe. Umenielewa? Alafu swala la watoto wangu humu ndani niachie mimi. Kurukaruka kwa maharage jikoni ndio kuiva kwake. Unanielewa eh?
Wewe ndio nguzo yangu nilikuegamia. Na kusikiliza wewe tu kwa sababu sina mwingine ambaye namsikiliza.
Sasa kama umenielewa, naomba niahidi humu ndani hautaondoka. Futa haya machozi, sitaki kuyaona. Kila siku nakukataza kulia. Umenisikia? Hamna kulia. Sawa eh? Eh, niachie mimi mama yako.
Bibi mpenzi.
Sema ulichoniitia.
Hivi unajua mara mwisho mimi kukutana hatukuachana katika mazingira mazuri. Afu pia isitoshe sasa hivi na stress sana. Na wewe ndo mtu pekee kuniliwaza.
Hivi unajisaurisha? Unakumbuka mara mwisho mimi naye tuliongea nini?
Mimi naelewa.
Ah, kumbe unajizima data, si ndio?
Kuhusu swala la pesa usijali. Hapa nilipo nataka zangu jobu, nikirudi jioni na kufanya muamala na enjoy. Ah, sema
Nisijali vipi? Kati pesa ndo kila kitu kwangu. Wewe unaniambiaje mimi nisijali? Nilishakwambia. Bila pesa mimi na wewe haitowezekana. Sasa nashangaa unaniletea propaganda zako sizo, yani propaganda zako ambazo nisizozielewa. Why? Yule vipi watu angalia vile. Nakuuliza yeye vipi boss, kuelewi?
Subiri mpenzi. Acha niende kazini.
Nikirudi nitakufanyia ule muamala, au sio? Bini niwahi kazini.
Ona thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia na ya mapenzi yati yati yatima yati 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 yatima.
Oh, mwanangu.
Naona mamangu naendelea na udobi.
Mwanangu, vipi?
Sawa, mwenyewe nimekuja nikusaidia kufua.
Mwanangu, mimi sina fua jamani hapa au?
Kweli mama? Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Na nikipewa kazi, siachi kazi. Na ninapenda kufanya kazi. Nikusaidie tu mamangu, hata usijali.
Shika basi wewe hapo ili mimi nishike huku tuwe kumaliza. Sawa?
Samahani mama. Nilikuwa naomba tuongee. Unajua mama, chanzo kikubwa cha ugomvi humu ndani ni mimi. Nafikia mpaka hatua ndugu zangu wanakuwa na makasiriko juu yangu na nashindwa hata kuelewa sababu ni nini. Kuna muda nakaa nalia, namuomba Mungu haurudishe wazazi wangu hata kwa dakika moja tu nipate furaha ya mama. Pia najisikia vibaya sana watoto wako wanapokuwa wanakuonyesha dharau mama.
Kiponza, kwa nini unakuwa na fikra potofu kiasi hicho mwanangu? Kwa nini unakuwa na mawazo mabaya kama hayo? Hebu toa hayo mawazo ambayo yapo kichwani kwako kwa sasa. Wewe ni mtoto wangu kama walivyo wale. Unanielewa vizuri? Halafu kitu kingine, wale mimi nitadili nao mimi. Wale nitajua mimi nitaishi nao vipi. Sijui unanielewa? Halafu mimi navutiwa na tabia yako. Tabia yako mimi ndio inaonifanya mpaka dakika hii sitamani hata uwe mbali na maisha yangu. Kwa hiyo mwanangu, hebu kuwa na amani. Mimi kuhusu swala la wale nitajua mimi nitadili nao vipi. Kwa hiyo wewe kwenye swala hilo mwanangu, yani ishi kama wanavyoishi wao. Unaponiona mimi, ona kwamba umemwona mamako mzazi. Umeelewa vizuri? Alafu kingine, mimi hizi nywele hizi sizielewi hizi. Umeelewa? Hizo nywele utoke hapo uende ukajiweke safi, umalize uende saluni. Mimi nitakupatia hiyo hela ya saluni. Alafu kuhusu wanangu wewe acha. Mimi nitajua jinsi ya kudili nao.
Sawa mama. Basi tumalizie nguo, afu mimi nitaenda kujiandaa.
Basi sawa, wewe malizia hapo, mimi ngoja nisuuze huko.
Kila kitu kufanya mwenyewe, kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Hivi mwanangu, hiki kitendo ambacho jana jamaa amekifanya, wewe unachukuliaje?
Mimi mwanangu sikufichi. Inavyoonekana jamaa kaendekeza sana mapenzi. Na kwa karne ya sasa hivi hakuna mapenzi ya kweli. Ukiona mwanamke amekuja kwako, ujue kuna kitu anakitaka, na akishakipata ataondoka. Mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Pesa yangu lazima atairudisha, hata iwe buku au 2000. Ni bora angeniambia hiyo pesa amempa hata mtoto yatima, ningemuelewa kuliko kuiwekeza kwenye mapenzi.
Yati, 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 yatima. Yati, yati,
Nimekuita hapa ili niweze kukupa majibu ya swala lako uliniambia. Kuwa nimekubali.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana nilipoiona simu yako nikakumbuka na teksi zako mwenyewe, nikaona kama ndoto. Kusema kweli nimefurahi na nina enjoy kutokana na majibu yako. Nakupenda sana, maana sijawahi kupata mwanamke mrembo kama wewe. Na enjoy kusikia hivyo.
Ila nina sharti moja. Naomba tuzoeane. Maana yangu ni kwamba wazazi wako wanifahamu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ili mradi hata huko mbele wazazi wangu pia na mimi wataweza kukufahamu.
Kuhusu swala hilo ondoa shaka, maana tayari ushakuwa mpenzi wangu, ubavu wangu. Wewe nyumbani moja kwa moja tunafika. Pia mpenzi, naomba unilindie ua langu, maana najua shule kuna viruka njia wengi sana, wasije wakakupitia nikauziwa jumba bovu. Maana si unajua serikali ina mkono mrefu, nisije nikaozea jela nikakutana na manyampala akanikili.
Usijali.
Sister, mambo?
Poa.
Unajua tokeo natokea kule, macho yangu alikuwa nakutazama wewe tu. Nikashindwa kujizuia. Nikaona nikukimbilie.
Hivi jamaa unamuonaje? Ana majukumu kweli?
Unajua Jitu, huwezi ukafahamu historia ya mtu kwa kukutana tu hapa kazini. Alafu pia nahisi hizi tabia alizonazo yeye ni kwa sababu ya mazingira aliyolelewa.
Ni kweli, lakini muda unaenda mbele, haurudi nyuma. Na hasa hasa sisi vijana, huu ndio muda wetu wa kupambana, maana fainali ni uzeeni. Na kwa vile anavyofanya yeye ni sawa anajichimbia kaburi lake yeye mwenyewe.
Kama ongea kitu hivi.
Wewe ni mrembo sana. Kusema ukweli, nimetokea kukupenda.
Kwa hiyo yani inaonekana kila mdada anaopita unatongoza. Eti. Eh? Kila mdada anaopita ni sketi eti isikupite. Seti. Alafu kakaangu dada watongozage hivyo. Yeye unatoka huko dada nakupenda. Haya. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Shomi au Handsome Boy wa town.
Unajua mimi naitwa nani?
Sijui.
Jina langu naitwa Nakupenda.
Nakupenda? Ah, mzee wa asali leo nimeng'atwa na nyuki. Wala sukuma leo naenda kuwapiga swaga, nawaambia mtoto kaelewa. Yaani leo ni humu tu, humu tu yani. Oh, wanangu. Sio poa nakwambia. Nimefika pale wangu mtoto nimemchekecha. Mtoto kama anazingua, akaja kushoto mimi nikavimba naye, akaja kulia mimi nikamleta, walete kati, mtoto kakubali. Oh, we mkaka mwenyewe ulikuwa nakuelewa kitambo. Kwa na mambo si ndo haya tena. Kwa mimi baadaye humu tu. Humu. Yeah. Tatizo la watoto wa Kisukuma ni washamba sana. Wamekutana na mtoto wa Kitanga. Acha wale tu kwa macho, angalia mimi ninavyobaruza watoto wakali.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa.
Aje hiyo? Ukifukuzwa fukuzika. Sasa wewe unajifanya king'ang'a. Endelea hivyo hivyo mpaka umauti utakukutia humu ndani.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yati, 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 yatima, yati, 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 yatima.
Sasa huyu atakuwa kaenda wapi? Wifi, mbona hivyo tena? Nini shida?
Kakako amenipiga.
Kakupiga? Asubuhi mimi si nimeondoka, nimewacha mpo vizuri tu.
Ndio amenipiga. Na hapa nimetoka kwa kaka. Kaka amesema anakuja. Yaani wifi, ndio mimi nimechoka. Yaani najiona kama nipo kwenye kifungo ambacho sijui nitatoka lini. Nanyanyasika.
Pole sana wifi yangu. Kila kitu kitakaa sawa. Si unaniamini wifi yako? Nitaweka kila kitu sawa, usijali. Wewe niamini mimi.
Kangu. Vipi shemu? Alikuja hapa? Hmm? Vipi alikupigia simu? Hmm? Sema basi na wewe, niambie ukweli. Sasa unajua ni mke wangu, mimi nakupenda. Alafu leo nimekuletea zawadi. Zawadi nzuri kabisa, utafurahi. Sasa alikuja au hajaja? Mbona hapo kimya? Mke wangu.
Wewe naye tena. Yaani tukaingia kuchooni bila kugonga hodi. Je, ungenikuta nipo uchi? Mwangalie mtu niko alivyochafuka. Sijui umetokea wapi?
Samahani, naomba niingie kuoga.
We koma. Hauna haza kuingia kuchooni. Upo? Kwanza jiangalie juu mpaka chini. Una haza kuoga humu chooni? Alafu sikiza nikwambie. Yaani nataka uondoke sasa hivi.
Kama wewe mwanamume kweli, ingia. Na kupiga kelele sasa hivi unataka kunibaka. Toka! Watu wengine bwana, tuharibia muda asubuhi asubuhi.
Kiwango. Kiwango huyo. Sasa mimi kwa kweli nataka nikuulize. Hivi kweli shemeji yangu hajaja? Ha?
Hivi una nini? Unajua toka jana sikuelewi. Kwani kuna nini?
Tutachana nayo. Ni masuala ya kazi tu. Sasa mke wangu leo alisikia leo kula vitu vizuri vizuri leo. Afu leo na appetite sana ya kula. Shika. Anakataa 500. Anakataa jelo. Ah, Magufuli kasema hii tusiite jelo tuite 500. Anakataa shilingi 500. Sasa huyu dawa yake huyu sitompa hela ya matumizi wiki nzima. Anajua thamani ya hela huyu. Anajua jinsi ya kuitafuta hela. Atanikoma.
Sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda
Ni vijana wachache ambao wanaokaa mtaani na sehemu kama hizi huko wanalia. Na nikikuangalia ni kijana mdogo sana. Sasa sijui umekumbwa na nini.
Anko, nikaanza kuelezea staili yangu ya maisha, siwezi nikaimaliza sasa hivi, maana napitia kipindi kigumu sana mpaka nafikia hatua najua mimi sina thamani katika hii dunia.
Ni story ndefu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye maisha unapokutana na changamoto unatakiwa upambane, ujue unazikwamua vipi. Sio kukaa ukiwa unalia, sio kumaliza changamoto. Nikikuangalia sidhani kama una matatizo makubwa ambayo yanakusumbua. Inawezekana ni mapenzi ndio yamekukalisha mazingira kama haya. Anyway, naomba nikuulize swali moja. Mfanya anasa na mcha Mungu, ni nani ambaye yuko karibu na Mungu?
Hapana, sijui.
Ni kweli huwezi kuelewa maana yangu, ila nisikilize kwa umakini sana. Mfanya anasa atazunguka sana katika sehemu zake za starehe na atafanya kila kitu ambacho kitampa furaha kwake, lakini ipo siku atakaa na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, akasema leo nimeamua nirudi kwa Mungu, niache anasa zote. Na yule ambaye kwa anamtii Mungu muda wote atasema na mimi leo acha nitoke niende nikafanye anasa. Atatoka nyumbani kwake kabla ya kwenda kufanya sala na kuingia barabarani. Na mfanya anasa atatoka nyumbani kwake na kukimbilia sehemu ya ibada kwenda kutubu dhambi zake. Kwa bahati mbaya, wale wote wanapata ajali, wanafariki. Unadhani ni nani amesamehewa dhambi zake?
Hapana, sijui.
Naomba nifafanulie.
Ni kweli huwezi kunielewa. Maana yangu ni kwamba kila kipindi kigumu unachokipitia ni muda wa kupiga goti na kusali kumkumbuka Mungu wako. Pengine kuna kitu anakujaribu nacho. Sio kukaa hapo kulia ukajua ndio kumaliza tatizo, ila ni kuliongeza tatizo.
Huyu ni nani? Na kwa nini anithamini mimi? Na wakati mimi ni binadamu ambaye nishashiwa thamani katika ulimwengu huu. E Mungu, nijalie mimi mja wako, hata kama na kasoro, niondolee kiza hichi.
Da, ndugu yangu maisha. Yaani nahisi kama na mikosi hiyo.
Mikosi? Mikosi gani?
Yaani mpaka nachoka.
Pole sana.
Kazini pesa hakuna. Nyumbani mitibuano tu. Da. Yaani mpaka sasa hivi mpaka ule mchotara wangu ule mshombe shombe nao pia umenitimua rafiki yangu. Ila nimekaa nimefikiria, yani solution ni kitu hichi kimoja tu. Nipeleke kwa mganga.
Kufanya nini?
Kufanya nini? Nimekwambia mwanangu mimi sielewi, nahisi na nuksi, nikatoe nuksi.
Unaonaje pengine wewe ndo mchawi mwenyewe?
Mbona kama sijakuelewa hivi?
Huwezi kunielewa. Jenga familia yako kwanza. Pengine ndio itakufanya utakuwa msafi. Achana na mambo ya kwa mganga. Kwa sababu unaweza kaenda kwa mganga ukajizuia mabalaa zaidi tu mpaka mwenyewe kaja kujutia. Kwa sababu mtoto watu unachomfanyia sio kitu kizuri. Analalamika sana na ametoka kuondoka muda sio mrefu. Yote haya ni malalamishi kwako wewe. Kwa maana yake kwamba mchawi ni wewe mwenyewe, sio kwamba unarogwa na mtu yoyote.
Unajua mwanangu wewe unanichanganya. Yaani huko nimechanganyikiwa, wewe unakuja kunichanganya tena. Baki mwanangu, nisubiri nijichenge.
Naomba mkoba.
Mimi sikupe mkoba.
Wewe kijana mdogo sana. Natambua ni ugumu wa maisha ndio nafanya mambo yote hayo na majambo ambayo sio sahihi. Naomba nisaidie mkoba.
Mimi sikupe mkoba. Kwani unatakaje?
Nakuomba. Wewe ni kama mdogo wangu. Najua ugumu wa maisha unaopitia. Shika hii pesa.
Siku nyingine usipite mitaa.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua.
Mungu wangu. Msaada jamani, msaada! Msaada jamani! Msaada! Msaada! Mwanangu umepata. Asante mwanangu. Asante.
Wewe kibaka mpumbavu, mtoto mdogo lakini ana tabia za ajabu.
Umepata mwanangu.
Oh, asante baba.
Vitu vyote vimekamilika.
Chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yati, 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 yatima, yati, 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 yatima.
Maelekezo hujaelewa? Kwani hapo uko eneo gani? Ushafika uwanjani? Basi sawa, angalia upande wa kulia kuna mnara. Nyosha na hiyo njia moja kwa moja tukutane hapo mnarani. Okay, tukutane hapo. Nitaamini mpaka nikuone. Okay, sawa. Siamini kama mtoto amejaa mpaka anakuja nyumbani. Nipite na umwe. Eji. Ah.
Alo, uko wapi?
Mbona mimi nishafika hapa kwenye mnara?
Mbona sikuoni kwenye mnara wenyewe sasa?
Umepitia njia gani kwani? Au umepitiliza?
Hapana.
Huku, upande wa huku. Ah, wow. Sijaamini kama unaweza kufika. Nafurahi sana. Okay, tuwe nyumbani ili tukaone familia yangu. Karibu, karibu, usiogope, usiogope. Mdogo wangu, leo nimekuletea wifi yako. Najua ulimsubiri kwa hamu sana. Penzi, karibu kae. Mpenzi wangu, mdogo wangu anaitwa Nuru.
Nafurahi kukufahamu Nuru.
Karibu sana wifi. Jisikie upo nyumbani.
Oh, Nuru, huyu ndio wifi yako yule ambaye nilikuwa namsifia na nilikwambia taarifa zake.
Namuona kama umejua kuchagua.
Asante.
Okay, anyway. Vipi, soda zipo?
Soda tamu.
Okay, basi nisipoteze muda, ngoja niwahi mara moja niende shop hapo. Fanye maelekezo.
Karibu wifi yangu, jisikie upo nyumbani. Kweli kakaangu kajua.
Wifi, yule ni nani?
Yule kapuku mmoja tu anakaa humu ndani. Ila sio ndugu yetu. Maana mama sijui amemwokota wapi naye kaja kumleta humu ndani. Yaani popo simpendi. Ananikera hatari. Natamani aondoke leo kesho.
Mimi nina njia, naweza kukusaidia ili tuweze kumtoa hapa ndani. Wifi yangu, naona tumeongea sana, tumemaliza. Mbona kakako mpaka sasa hivi hajarudi? Au maduka yako mbali?
Sijui ila atakuwa amepita kwenye mishemishe zake. Maana yule.
Penzi. Sister, naombeni samani sana kwa kuwachelewesha na kuwapotezea muda wenu. Najua mmenisubiri sana, lakini changamoto iliyokuwepo, kila kona ya mtaa anayopita nakuta maduka yamefungwa. Alafu sijui shida ni nini.
Basi sawa. Naona muda umeenda. Naona bora tu nirudi nyumbani.
Mbona nataka kuondoka mapema hivi? Subiri kidogo upate chakula, kisha nitakusindikiza.
Hapana, nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Tena hapo hivi sijui unakuja lini tena?
Wewe usiwaze. Wifi yako akitaka kuja, nitakupa taarifa. Wewe ondoa shaka.
Wifi, ngoja mimi niende. Tutaonana siku nyingine. Ila ule mpango tulioongea bado tujaumaliza.
Haya, kwa heri.
Shemeji, naona ushakuwa handsome boy wa Kimasai sasa hivi. Mapenzi mpaka kwenye vichochoro. Sawa. Ina maana yule mwanamke ambaye nimekukuta naye pale, inaonekana yule ndio mwanamke wako ambaye anakufanya unamuona dada yangu sio chochote, sio lolote, mpaka unashindwa kumpa huduma zake za msingi.
Shemeji, acha kuwa na fikra potofu. Hivi unahisi yule ni mpenzi wangu? Yule ni kama mteja tu. Si unanielewa? Na pale nilikuwa nimeenda kuchukua pesa yangu. Kwa hiyo dhana ya kufikiria kwamba yule ni mpenzi wangu, hiyo futa.
Kwa hiyo unanitusi sasa, si ndio? Kwa hiyo mimi sina akili, manake nikimkuta mtu fulani yupo na mtu fulani kwenye engo fulani, sijui kwamba yule ni nani na nani, si ndio manake? Okay, sasa baadaye nitakuja huko nyumbani kwako huko ili mambo tuje kuweka sawa, na nitakuja na kubwa la maadui, na ndio utaposhangaa sasa utavojua kwa nini mpaka leo shuka haina mfuko.
Niambie.
Salama.
Sasa kuna jambo nimekuitia hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kazi nataka nikupe. Na hiyo kazi yani ni wewe peke yake ambaye unaiweza. Bila shaka unawafahamu hao watoto wangu wawili. Yaani wale watoto imekuwa ni shida kubwa kwangu. Wale watoto sasa hivi hawaniheshimu, hawanisikilizi, hawana chochote wanachonielewa mimi. Sasa lengo la kukupa hii kazi, nataka uje pale nyumbani nikutambulishe kama baba yao. Sijui unanielewa? Nazungumza kukutambulisha wewe kama baba yao ili uwanyooshe wale watoto. Najua hii kazi unaiweza. Nataka uninyoshe wale watoto wanyooke hivi, maana sasa hivi ni hawaniheshimu. Wananiona mimi kama mfanyakazi wao tu wa ndani.
Tunapishana hivi, wao chooni, mimi nje, wao nje, mijeni hivyo. Kwa hiyo nataka uwanyooshe. Wasimame, wewe yani uwanyooshe kama baba yao, waone wewe ni baba yao, sio kama waone wewe ni baba yao. Nadhani umenielewa.
Kwanza nakupa pole sana, ila mpaka umekuja kwangu kwamba unajua kwamba mimi ni mtu wa kazi, na kuhakikishia kwamba hao watoto watanyooka, watafanya kila aina ya kazi ndani na watakuheshimu kama zamani. Ila tu ninachokiomba nisiwe nikawa nafanya vitu halafu wewe ukawa unaonea huruma, kitakuwa sio kitu kizuri. Sijui unanielewa?
Na ndio maana nimekuita, kwa sababu najua nini unachofanya.
Mimi ni mtu wa kazi siku zote na kazi itafanyika, ila si unajua lazima kidogo umate umate.
Wewe si unanijua mimi sina kazi mbovu. Yaani kitendo cha kutoka tu hapa, angalia simu yako.
Naelewa.
Nuru mdogo wangu, wifi yako namuonaje?
Ah, pale kakaangu umejua kuchagua kweli kweli.
Chombo eh?
Hatari.
Sasa yule bado tampiga matunzo mpaka abadilike kama Mwarabu.
Hapo hapo sasa.
Vipi mama alisharudi?
Mama tena hajarudi, kanipigia tu simu. Sema hapo nchana hapo. Mama hatajwi.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeshindaje?
Nimeshinda salama, sijui.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mbona nyumba naona iko kimya sana? Kiponza iko wapi?
Yaani mama, yani unakuja kuharibia mudi za watu. Yaani huwezi kuweka mada yoyote pasipo kumtaja huyo kiumbe.
Ndio jitu tangali limeondoka hapa sasa hajarudi.
Ah, vipi mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba, umeshindaje?
Salama mama, nilikumisi. Nimekusubiri muda mrefu hata hujafika. Ndugu zangu kwema?
Oa, hivi pesa yangu unanipa lini? Maana ni jasho langu, haijalishi ni ndogo kiasi gani, nimeivujia jasho. Wewe huoni ninavyoumia na matofali kutwa nzima, tunaogelea simenti. Nahitaji ninywe maziwa, nile nishibe, ili nipate nguvu za kufanya kazi.
Watu wengine bwana, yani wanipigia kelele kwa shilingi 10,000. Nitawapa kijela chenu. Hii ni asili yangu, siwezi kuacha utamu, na nitapita na yoyote atakayekatiza mbele yangu.
Najua hiyo ni luka yako, hauwezi kuacha. Mimi sio kama wewe. Kuna watu huko nyuma wananitegemea. Laiti kama ikitokea nikadondoka hata sasa hivi hapa, nitakuwa nimekatiza ndoto za watu wengi. Hivyo basi nakupa masaa, kufikia jioni huo umenipatia hiyo pesa.
Chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, yatima, yatima.
Mama, mimi naona hapa mpo mna kikao. Basi mimi nilikuwa naomba niende jikoni nikawaandalie chakula. Nyie endeni na kikao mama.
Kiponza mwanangu, emkaa pale kwanza. Na mazungumzo na nyinyi wote hapa.
Sasa mama, kwenye vikao vya familia huwa anahusikaje?
Alafu Emido, ninapotaka kufanya vikao vyangu usinipangie nani wa kukaa. Umenisikia? Wewe na Kiponza na Nuru hamna tofauti. Nyinyi ni kitu hichi kimoja. Nyumba yangu haina matabaka. Sijui unanielewa baba? Nuru, ninachokiongea hapa naomba unielewe. Hii nyumba haina matabaka. Tangu enzi za marehemu baba yenu hakujawahi kuwekwa matabaka humu ndani. Sasa hayo matabaka nayaua kuanzia leo hapa. Sijui tunaelewana? Mimi ninachotaka humu ndani tuishi kwa upendo. Mimi ninachotaka humu ndani mpendane. Sijui unanielewa Kiponza?
Sawa mama, mimi ndugu zangu nawapenda sana upande wangu.
Mimi nafurahi kwanza kukuona baraza umerudi. Tena umerudi salama kwa sababu ni miaka mingi sana umetoka hapa nyumbani. Sasa kipindi umetoka unajua kuna majambo mengi hayajakaa sawa. Kuna vitu vilikuwa, kuna something wrong nyingi sana zimetokea.
Matatizo gani tena?
Kuhusu yule mdogo wetu kule.
Imekuwaje?
Kule ambapo tulimuozesha. Mambo yake hapo sawa kabisa. Yule mwanaume wake anamtesa, anamnyanyasa si kitoto. Nimepata malalamiko yake sio chini ya mara moja wala mara mbili. Anakuja hapa ananilalamikia, kaka kuna moja mbili tatu, kaka kuna shida hii, kaka misili mchana, kaka sijui misili nini. Kwa hiyo vile vitu sometimes nilikuwa nashindwa kuvi solve peke yangu. Ila kwa kuwa wewe umerudi sasa blaza, mimi nataka nikuachie hili jukumu wewe kama blaza, na mimi niendelee na mambo yangu mengine.
Hivi jamaa anajikuta nani sasa? Maana mimi sijamuozesha mdogo wangu ili aende akamtese huko. Afu akumbuke yule ana ndugu pia. Na si bado tuko hai pia. Tunaweza tukafanya chochote kwa sababu yule tumempeleka kule au tumemwozesha ili aende akaishi naye kwa wema na sio kwenda kumtesa. Muda wote tukihitaji anaweza akarudi nyumbani na akaishi kwa sababu hapa ni kwao na hapa hajaua. Mdogo wangu wewe ondoa wasiwasi. Mimi nimeshafika na niko hapa. Baadaye mimi nitaenda huko huko nikamfuate afu nitajua cha kufanya.
Katika hii nyumba yangu hakuna matabaka. Sijui unanielewa? Wewe Mido, muone Kiponza kama mdogo wako. Wewe Nuru, wewe muone Kiponza kama kaka yako. Kiponza, Mido ni kaka yako, sio muone, yani ni kaka yako. Muone Nuru kama dada yako, kama mdogo wako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo humu ndani nataka muishi katika misingi inayotaka mimi kama mama. Mnanielewa? Halafu kingine, hiyo sio lengo la hichi kikao. Sijui tunaelewana? Lengo la hichi kikao nilitaka kuwataarifu kwamba kuna mgeni atakuja muda wowote. Kwa hiyo sije katokea siku hapa mgeni amefika mnaanza kushangaa. Nimewapa taarifa mapema mjue, ili siku yoyote inapotokea la kutokea basi muwe tayari. Tunaelewana vizuri? Mimi nimemaliza, sina tena discussion na nyinyi. Endeleeni na shughuli zenu.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Na shangaa shangaa nini? Kafanya majukumu yako huko.
Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe.
Toka.
Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe.
Yule.
Baba sina, mali sina, mama sina, yatima akili nzima sijazima.
Yaani yule simpendi. Na nyumba imeshachoka na vikao, kila siku vikao tu.
Yaani anataka kutuongezea tena familia.
Na tulichungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Alete jingine litoto libaya libaya ligumu gumu tena.
Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga.
Vipi?
Vipi vipi? Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. Vipi kwani?
Jamani, nimekuja kwa mpenzi wangu.
Nimekuja kwa mpenzi wangu na mawazo. Nataka nije kwako nitulie. Ndio maana nimekuja hapa.
Hivi wewe una akili timamu? Upo sawa wewe? Hivi unakumbuka mimi na wewe mara mwisho tuliongea nini?
Naelewa.
Ila unajisaulisha, si ndio?
Jamani. Eh? Ili basi kunielewa basi sipo vizuri.
Wewe sikia. Umeona kuna mapumziko? Hivi unajua nani analipia kodi humu ndani? Unajua bili ya maji au bili ya umeme humu ndani? Unajua thamani yangu wewe? Eh? Alafu toka huko unapotoka uje kupumzika ndani kwangu.
Penzi. Nielewe basi. Msha kwamba nimechoka. Nataka nikae na wewe tupumzike.
Una akili timamu kweli wewe? Unakisikia unachokiongea? Alafu nilishakwambia mimi na wewe makutano yetu mpaka tutapokuwa na hela. Una pesa, sitaki makutano na wewe kirejareja tu. Umenielewa? Umenielewa? Aya, umekuja hapa kwangu, umekuja una nini? Zaidi ya mikono mitupu tu hapo. Una nini cha kuja nacho? Afu sikia, usinipotezee muda, maana nilikuwa na safari zangu za kwenda kutafuta hizi. Sitaka kapumzike. Wewe baba mwenye nyumba, unafungua humu ndani. Aya, ingia kapumzike.
Mbona thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na uko naumia na ya mapenzi ndo yanafanya paka leo misijengi, natoa hela sipate chenji, ninayempenda ana muda nipendi.
Hivyo boya, naona una relax na kujiachia humu ndani kama ni kwenu, si ndio? Unasahau hapa ni kwa nani? Na umekuja kama mbwa tu. Maagizo nataka utusikilize sisi, mimi na mdogo wangu. Kinyume na hivyo, utaondoka humu ndani. Labda mimi sio Midos. Mzee wa.
Sote ni ndugu, ni damu moja. Lazima tupendane.
Ndugu, wewe una ndugu na nani? Ndugu zako ni machokora wenzio wa mtaani. Sio sisi hapa ambao tunajua kuvaa vizuri, kuishi vizuri. Tena na wasiwasi. Wewe na mama inawezekana mmehusika katika kifo cha baba. Maana sio kwa karibu huo. Nenda kae na machokora wenzio huko.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yati, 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 yatima, yati, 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 yatima. Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama
Yani bado lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na maisha bando.
Maisha bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini Tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba.
Nipe namba zake.
06 25 07 00, malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki, unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote,